Hakuna miujiza wala hakuna bahati yoyote. Hii mbinu ndio iliyowasaidia wanawake wengi sana mwaka wa 2026 tangia mwezi wa kwanza hadi sasa hivi, na wakafanikiwa kubeba ujauzito kiurahisi tu kwa kuwashauri hili jambo. Yaani kweli hauna changamoto ya uzazi, umeshafanya vipimo ukaambia upo vizuri tu, ila relax, utabeba ujauzito. Ni kweli haujioni una changamoto ya maambukizi, homoni zako zipo vizuri, umepima umeambiwa mayai yako hayana shida yoyote, hayanakomaa na yanatoka vizuri, ukaambia mirija yako haina shida yoyote, ila pia ukaambia kizazi chako kipo safi na hakina shida yoyote ya maambukizi, basi tumia mbinu hii. Yaani kweli haujui kuhesabu mzunguko wako, anza kufanya hivi. Unapopata tu hedhi ukamaliza, huenda ni siku 3, siku 4, hata kama ni siku 2, anza tu kukutana na mwenzako, na hii huwa ninashauri huenda hata siku 3 au 2 tu baada ya kumaliza hedhi zako, anza kukutana na mwenzako, na unapokutana naye usikutane naye kwa lengo la kufikiria kwamba nahitaji kubeba ujauzito. No, wewe kutana naye tu kama mwenza, lakini pia kama wanandoa au kama tu vile mpo tu kwenye mahusiano kawaida, na sio kwa lengo la kubeba ujauzito. Automatically ujauzito unakuja wenyewe kiurahisi tu bila hata mwenyewe kujigundua, na utaweza kuja kujigundua uenda una wiki 3, una wiki 4, wengine wanakuja kujigundua tayari una miezi 3. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo nawe katika safari ya kuitwa mama. Huenda ulikuwa unahitaji uweze kupata utaratibu wa maongozo, lakini pia matibabu kwa changamoto ambazo zimekuwa ni endelevu. Hebu comment hapo chini kwamba ninahitaji, nitakupa utaratibu mrahisi tu ambao unaweza ukanipata moja kwa moja na ukapata huduma hii na ukafanikiwa.